Tumekuja jana kwa mara ya kwanza na leo ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo tulichokipata tumestahili na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tulihitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi katika mchezo wa mwisho na hilo limefanikiwa. Tumeshinda hii leo dhidi ya JKT Tanzania, tumechukua alama tatu. Tunawapongeza tena wachezaji wetu. Hili limekwisha, tunaangalia mengineyo. Maswali?
Tathmini kwa kile ambacho sasa mmekifanya kwenye mzunguko wa kwanza, lakini hivi karibuni pia mechi ndio sasa tumemaliza, tunaichambua huko huko pia.
Tumemaliza kuichambua mechi? Eti mechi tumemaliza? Twende kwenye mechi. Tathmini itakuja.
Naye
Tumzungumzie Clatous Chama ambaye leo hii amewainua kifua mbele wana Simba kwa goli la ushindi.
Clatous Mwamba Chota Chama ameendelea kufanya mazuri na maajabu yake. Na Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao anapoamua jambo lake hakuna wa kumzuia. Pale CCM Kirumba Mwanza alitupa alama moja mbele ya Azam FC, na leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo anakwenda kutupa alama tatu. Ni ushindi, ni ubora aliyokuwa nao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na ndiyo maana watu wakisikia kuna sintofahamu baina ya Chama na Simba wanafurahia vibaya mno, kwa sababu wanafahamu makali aliyokuwa nayo Chama, wanafahamu ubora aliyokuwa nao Chama, wanafahamu madhara aliyokuwa nao Chama. Wakisikia wamesameheana wanaumia vibaya mno, wanateseka vibaya mno, wanaishi kwa tabu vibaya vibaya, kwa sababu wanafahamu huyo mtu anayerejea kwenye kikosi anakuja kufanya vitu vya hatari. Na mmeona wenyewe Mwamba Lusaka tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa moto kweli kweli. Leo anafunga goli lake la pili ndani ya muda mfupi kweli kweli. Leo anatupa alama tatu. Na ukiangalia goli alofunga leo ni goli la kiufundi sana. Ni goli la stadi za hali ya juu sana. Kwanza Chama huwa apigi mbali. Mara nyingi Chama akiwa na mali eneo kama lile lazima kwanza awapige chenga watu wote mpaka golikipa, alafu ndo anapasia nyavu. Lakini leo akaiangalia safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, akatumia microscope, akaangalia kwa darubini, akaona kuna tundu mahala, akaachia mkwaju wa maana chombo kunyavu, na almanusura afunge goli la pili baada ya kipa wa JKT kutokea, akaachia mkwaju ukatoka nje ikawa kona. Kwa hiyo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports Club, na sisi tutaendelea kumtunza na kumthamini kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Mmechezea viwanja vingi sana Simba.
semaji Ayub leo
Pengine uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa mara ya kwanza, wewe unauzungumziaje mazingira yake mpaka pitch?
Tunza swali lako hilo. Ayubu Lakred leo save tatu za mguu.
save tatu za mguu
Ayubu Lakred leo amefanya kazi kubwa ya maana sana, na hii inaonyesha ni kwa namna gani sisi tumemwamini Ayubu Lakred. Na sasa hivi kama mnaona kumekuwa na mzunguko mkubwa mno wa magoli kipa. Leo Ayubu, kesho Aishi, kesho Abel. Yani mwalimu yeye atabiriki, mwalimu Benchikha pamoja na benchi lake la ufundi.
tabiriki
Na katika eneo ambalo Simba tuna utajiri mno kama madini ya almasi ni eneo la goalkeeping. Yani hatuna mashaka. Kuna timu nyingine goalkeeper akikosekana watu wanashikia, sasa huyu bana haya sasa ya. Lakini kwa Simba Sports Club ukiambiwa leo Ayubu hayupo unakuwa hauna mashaka, unajua Tanzania 1 Aishi Manula Tadaka. Ukiambiwa leo Aishi Manula hayupo unakuwa hauna wasiwasi, unajua Ayub atadaka. Kwa hiyo eneo hilo tumebarikiwa, tumejaaliwa Simba Sports Club. Na leo Ayubu amefanya kazi ya maana kweli kweli, one against one. Ayubu anaokoa kwa mguu, ana tatu one against one tatu. Ayubu Lakred ametuweka salama, amefanya kazi yake kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Na hapa tunamsifu yule ambaye aliona kwamba huyu Ayubu Lakred ni msaada mkubwa.
na anawafaa
Bwana wasemaji, tumeona wachezaji wenu wengi wamekosekana kwenye mechi hizi ambazo zimefuatana fuatana, tukimzungumzia golikipa Ali Salim, lakini pia Somba Onana naye na Fabrice na Enonga amerejea sasa kikosini akitokea AFCON. Labda wanasimba watarajie kikosi chao full squad kuanzia lini?
Kwamba hiki sio full squad. Yaani wewe unaiona hii Simba sio full squad ambayo imeshinda mechi 5 katika mechi 6.
Semaji kwa Onana.
Wewe unaiona sio full squad.
Balaa kuhusu Onana huko wakisema.
Kwa hiyo manake ikija kuwa full squad itakuwa balaa kubwa hapa. Kimsingi ni kwamba Onana ana majeraha na taarifa yake tumetoa.
Wanamuuliza Onana, semaji.
Ameumia na tangu amerejea baada ya mapumziko ya Mapinduzi amekuwa na hayo majeraha ya hamstring, msuli wa nyuma ya paja. Kwa hiyo atakuwa nje kwa takriban siku 7 mpaka siku 8 hivi. Hii maana yake ni kwamba ataukosa mchezo huu, ataukosa mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar mpaka pale atakapotengemaa na kurejea sawa sawa.
Mnauendeaje mzunguko wa pili?
Inonga sisi wala hatuna mashaka Simba Sports Club. Inonga tungeweza kumwacha akaendelea kufurahia mafanikio yao ya AFCON ya kucheza ya kushika nafasi ya 4. Huku nyuma Simba Sports Club wala hatuna mashaka hata kidogo. Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe yuko pale. Yani Hussein Kazi yuko pale. Sasa una mashaka gani? Tumecheza mechi 6, tumeruhusu bao moja tu.
Semaji, unasikia huko?
Kazi kubwa ya Hussein Kazi, Shemalon pamoja na, kwa hiyo hatuna stress za kuwaza inaongana rudi lini, inaongana rudi lini, inaongana, hatuna stress hata kidogo, lakini atarejea kazini kuja kuendelea na majukumu yake.
Wanasema eti hajatupiwa jini huko mashabiki. Semaje, mnaiendaje raundi ya pili? Mnaanza dhidi ya Mtibwa uwanja, ehe.
Kuna swala la uwanja sasa hapa eh?
Ndio uwanja, ndio mmepita viwanja vingi, pengine uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo unauzungumziaje ikiwa Simba ndio mara ya kwanza mmetia mguu hapa?
Haya.
Kwanza tuwatangazie rasmi kwamba hawa ni majirani zetu JKT Tanzania. Yes, na hii inakuwa ni dabi ya majirani. Yeah. Na hii inakuwa ni dabi ya ufukweni kwa sababu ukitoka tu hapa unakutana na bahari ya Hindi. Na sisi kwetu ni hapo mbele uzunguni uzunguni hapo. Sijui mmenielewa eh?
Washua.
Kwa washua ukipita pita magorofa hapo unatukuta hapo Simba Sports Club.
Hakuna kelele.
Kelele za nini? Za ndege wazuri wazuri twi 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 twi.
Kama upepo ka bahari.
Wala huwezi kusikia nani huku mlio wa ng'ombe. Simba Sports Club tuna kaa zetu hapo Mbweni. Kwa hiyo hawa ni JKT, ni majirani zetu, na hii inakuwa ni dabi ya majirani JKT majirani zetu.
Dabi ya majirani.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza JKT Tanzania na uongozi wao wote kwa kufanikisha kujenga na kukarabati uwanja huko muda mrefu, lakini wameufanyia marekebisho kidogo. Mara mwisho dressing room ilikuwa zile pale zile kama madarasa ya chekechea, lakini hivi sasa wamefanya ukarabati mkubwa, dressing room za kisasa, na mamlaka imekuja wakajiridhisha kwamba uwanja huu unakidhi kuchezewa mechi za ligi kuu. Pressure ilikuwa kubwa mwanzoni baada ya Simba Sports kuambiwa tunakuja Meja Isamuhyo, kwa sababu lazima tukubali kwamba kitu kipya chochote huwa kinapokelewa na mtazamo tofauti, hasa unapokuwa ni mtazamo hasi. Kwa mashabiki wa Simba tukawa tunapata wasiwasi, yaani sisi twende tukacheze Meja Jenerali Isamuhyo, inawezekanaje? Lakini hakuna namna, wao ndio tayari wameshatengeneza uwanja wao, wameshawekeza kwenye uwanja wao. Sasa kwa nini waendelee kumangamanga wakati tayari wameshafanya uwekezaji wa uwanja wao? Manake huu uwanja bado haujakamilika. Sasa kama hamtakuja kuchezea mechi hapa, manake hautakuja ukamilike milele, kwa sababu wenye uwanja wanaona sasa uwanja hautumiki, tunaukamilisha wa nini? Kwa hiyo kwa Simba Sports kuja hapa, ninachoamini ya kwamba hata viongozi wa JKT wanapata chachu sasa ya kukarabati na kukamilisha zaidi uwanja wao.